Maandiko yanasema katika Petro wa kwanza kama sio wa pili, mlango wa pili mstari wa pili. Na wasalimu tu, lakini jioni nitafundisha kabisa. Haleluya. Bible inasema kama watoto wadogo waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyochakachuliwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Nani ameona hiyo maandiko? Haleluya. Ya, soma kwa sauti.
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, tamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Yes. Ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kumbe wokovu ni tukio, lakini kukua ni mchakato. Nimehubiri vizuri. Gusa mwenzako ambie Mshua amehubiri vizuri. Mshua kahubiri vizuri. Wokovu ni tukio, lakini kukua is a process. Ni mchakato. Na Mungu anataka tukue. Kila kitu kinachohusiana na imani kinakuwa. Kwa mfano, imani inakuwa. Maandiko yanasema tunatoka imani kwenda imani. Utukufu unakuwa. We move from one glory to another glory. Knowledge, maarifa ya neno la Mungu yanakuwa. Tunatoka kwenye ufahamu fulani tunaelekea kwenye ufahamu fulani. Mtu wa Mungu akikataa kuwa, amesaini kufa. Yaani hana maana, kwa sababu atakuwa na mzigo kanisani. Na wacha nikukumbushe mabibi na mabwana, Wagalatia mlango wa 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema siku zote mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, japo ni bwana wa vyote. Kwa maana nyingine, kitu kinachoweza kudinai haki ya kurithi mojawapo ni utoto, uchanga. Paulo anasema nalipokuwa mtoto naliongea kama mtoto, naliwaza kama mtoto, nalifikiri kama mtoto. Lakini nilipovunja ungo na kubalehe kiroho, nikabatilisha mambo ya kitoto, nikawa mtu mzima. Kwa hiyo kuna level katika maisha mtu anaanza kuwa mkomavu. Sipendi niangalie huku, sema na kuangalia mtu wa Mungu. Sipendi neno mkomavu, lakini napenda neno kupevuka. Unaanza kuwa umepevuka kiroho, inaitwa spiritual maturity. Unaanza kuwa umepevuka kiroho. Sikia, kuna vitu huwezi kumiliki kwenye maisha haya mpaka umekuwa umepevuka kiroho. Kuna level, sikia, kuna level huwezi kwenda kiroho mpaka umekuwa umepevuka kiroho. Kuna vita huwezi kushinda mpaka umekuwa umepevuka kiroho. Kuna baraka huwezi kurithi mpaka umekuwa umepevuka kiroho. Kwa hiyo ni hitaji muhimu sana la kanisa. Ni mbaya sana kuwa na washirika ambao wanakuwa kimwili lakini kiroho hawakui. Wana ndevu na mvi, lakini they are spiritual babies, ni wachanga kiroho. Na kukua si tunda la kiroho kwamba pastor niombee nikue kiroho. No, it is not a spiritual gift kukua kiroho. Kukua kiroho ni mchakato unaotokana na uhusika wa mtu binafsi katika kutembea na Mungu na katika kutatua changamoto za imani, inampelekea kukua. Haleluya. Nimehubiri vizuri. Nyosha mkono, sema huyu jamaa amehubiri vizuri. Haleluya. Kwa hiyo ni mchakato ambao mtu mwenyewe anahusika. We cannot pray for you to grow. No. We can give you some ways, njia na kanuni na mifumo na tools. Tukakupa tools. Ndio kazi mojawapo kubwa ya hawa jamaa huku waliokaa kulia kwangu, wanaitwaga huduma tano. Hawa wanaoitwa maaposto, hawa wanaoitwa wachungaji, waalimu na manabii na walimu na wainjilisti. Kazi yao si kuhubiri tu, no. Kazi yao moja kubwa ni kuliandaa kanisa kwa ajili ya kazi ya huduma. Is to prepare the saint for the work of the ministry. Kazi mojawapo kubwa ya hizi huduma hizi ni kufanyaje? Ni kuequip the saint Neno kuequip kwa Kiingereza ni kuwapa nyenzo. Nimeongea ufunuo wa hali ya juu sana. Ni kuwapa nyenzo. Kazi yetu kama wachungaji ni kuwapa spiritual tools, kuwapa zana za kiroho, ni kuwapa knowledge, ili ya kwamba maandiko yanasema tusiwe tena watoto wachanga, tusiwe tena watoto wanaolialia, ili tusitupwe huku na huku na mafundisho na elimu za ujanja ujanja, ili tupate kuwa watu wakomavu katika mambo ya kiroho. Kwa hiyo wiki hii mimi pamoja na jopo la watumishi walioko hapa tumebeba manyenzo, tumebeba tools, tumebeba vitendea kazi vya kuwasaidia mabibi na mabwana ili muweze kuhama viwango, kiwango kimoja kwenda viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie wewe si Yesu. Yesu ndio yeye yule jana na leo na hata milele. Wewe si Yesu.
Kabisa.
Lazima uwe bora kila itwapo leo. Yaani kesho uwe bora kuliko jana. Kesho kutwa uwe bora kuliko juzi. Haleluya. Na ubora tunaozungumzia ni mabadiliko ya mtazamo, the change of mindset. Mtu aanze kuona vitu vinawezekana. Ndio maana nitakuchochea mpaka uchocheeke. Ndio maana nitakusukuma mpaka usukumike. Ndio maana nitakupiga hata ngwala kama hutaki kubali. Kuna washirika wengine ukihubiri mahubiri marahisi marahisi wabadiliki, tutawapiga hata ngwala ili ya kwamba upokee vitu vya kukusaidia, kwa sababu dunia hii imejaa vita, na vita lazima uwape watu nyenzo za kuweza kuwasaidia kushinda vita. Vigelegele mnauzaga shilingi ngapi? Nivinunue vyote niende navyo Dar es Salaam. Haleluya. Na mimi kama mhubiri, sema ndio askofu, na kwaga na testi zangu fulani, na kwaga na vipimo fulani vya kwangu. Naweza kawa si vizuri sana, lakini vinanisaidia kujua mtu huyu anakuwa au hakui. Yaani namwangaliaga mtu grafu yake ya kiroho, na unaweza ukasema huyu ni kiazi cha Mbeya ambacho kimekataa kuiva, hataki kukua, amegoma. Na mambo kwa sababu ya muda nimebakiza dakika 5, na hata niongee mambo kama matano hivi, dalili za mtu anayekua, alafu tutaweka nukta hapo, tutaendelea baadaye. Dalili ya kwanza ya mtu anayekua kiroho, kiwango chake cha manunguniko kinapungua. Ukitaka kujua Mkristo anakuwa, angalia level yake ya complaints. Ukiona inazidi, ujue hakui kiroho. Mtu anayekuwa kiroho si mnungunikaji, si mlalamikaji. Ni mtu ambaye anawajibika na changamoto zake. Tuna Wakristo wengi kazi yao ni kulalamika. Nawaambiaga watu, kuna watu wakuja kanisani wamejiandaa kulalamika. Yaani anakuja kanisani kwamba leo lazima alalamike, lazima anungunike. Ibada ikiwa ndefu anasema anatufanya sisi wote ni wainjilisti, hatuna kazi ya kufanya. Ikiwa fupi, mhubiri ameishiwa point, amemaliza ibada haraka. Sauti ya vyombo ikiwa kubwa, wanataka kutupasua masikio. Ikiwa ndogo, wananong'oneza, wanafikiri sisi tunatongozana tongozana hapa. Yaani watu ambao wanalalamika kila kitu. Bwana asifiwe sana. Praise wakiimba wananong'onika, wanacheza sana, wanakatika viuno. Wakiimba wamesimama hivi, wamekaa kama Katoliki. Yaani wana vitu vingi vya kulalamika, wananung'unika. Na hayo manung'uniko yaishi church, yanaenda mpaka nyumbani kwao. Mwanamke ameolewa lakini amejaa manung'uniko. Watoto anao lakini ananung'unika. Mke mume anaye ananung'unika. Si mzuri anaye ananung'unika. Nywele nzuri anazo ananung'unika. Kila kitu ananung'unika. Akinunuliwa kagari kadogo, akipewa nyumba haina sijui nini, hana manung'uniko. Sasa kadri unavyokuwa kiroho, kuna mambo unaanza kuyaignore kwa sababu level yako ya maturity imeanza kuongezeka. Nimehubiri vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dunia hii si kila unachokisikia na unachokikuta lazima utafute tafsiri yake. Vingine vya chake. Yaani mwingine akisikia tu kaneno kadogo mpaka afuatilie, nani alisema, leteni ushahidi, tuangalie kwenye simu, ujumbe namna gani. Hiyo ni level ya watu wachanga.
Watu wanaokuwa kiroho, hata akijua unamsengenya hana shughuli na wewe, maana anajua masengenyo hayabadilishi status yake, wala hayalipi kodi ya nyumba yake, wala hayalipi chochote. Kwa hiyo masengenyo yako ni wasted of your time. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu wa namna hiyo ambaye ameacha kabisa kunung'unika, hawa ndio hata kwenye ibada wanabarikiwa. Wengine hata ibada iwaje hawabarikiwaji, maana yake anaangalia makosa na mapungufu badala ya kuangalia baraka zinazopatikana kwenye ibada hiyo. Nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu, sitanung'unika nung'unika ovyo. Ukimsalimu ananung'unika, unanifuatilia fuatilia maisha yangu. Usipomsalimu ananung'unika, unaringa siku hizi. Achana na mambo hayo, komaa, kuwa mtu mkomavu, acha kunung'unika na kulaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo itakusaidia hata kwenye maisha ya kawaida. Sema amina Tanzania. Nasema hiyo itakusaidia hata kwenye maisha yako. Don't complain for everything. Komaa, kuwa mtu mzima. Kiwango cha pili, level ya pili ya kumjua huyu mtu anakuwa au amegoma kukua, ni namna anavyotatua changamoto zake. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali chapter 24 verse 10. Msomaji wa kimataifa upo?
Nipo.
Yuko wapi tena? Tokezea wapi?
Huko.
Nifikiri mzimu unaongea huko, kumbe ni wewe. Alright. Mithali 24:10 inasemaje?
Mithali 24:10.
Yes.
Ukizimia siku ya taabu,
Ukizimia siku ya taabu, kwisha habari yako.
nguvu zako ni chache.
Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni?
Chache.
Hebu sema kwa sauti mpaka mizimu isikie. Sema, ukizimia siku ya taabu,
Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
nguvu zako ni chache. Haleluya.
Amen.
That means ya kwamba kila mtu aliyeko hapa, siku ya taabu ipo. Inaitwaga siku ya vita yake kulingana na Ayubu 7:1. Maandiko yanasema, je, mwanadamu hana siku yake ya vita? Ayubu 7:1. Kwa hiyo haijalishi umeokoka lini, haijalishi umekaa miaka mingapi kanisani, kuna siku ya vita, kuna siku ya changamoto ya imani yako. Mara ya mwisho nilipokuja hapa nilifundisha somo la imani na nikasema hivi, kila imani isiyojaribiwa ni imani isiyokubalika, ni imani isiyothaminiwa, ni imani isiyoweza kujisimamia. Kwa hiyo every test, every faith must be tested. Kila imani lazima ijaribiwe. Na majaribu yanakujaje? Kulingana na level ya imani yako. Mwingine asiposalimiwa kwake ni jaribu kubwa, anakonda na kukonda. Bwana Yesu asifiwe sana. Asipovaa nguo mpya Jumapili anataka kuacha na Yesu. Anaomba na kwamba Mungu, dunia ina matatizo, naomba uchukue roho yangu Bwana, nije kupumzika Bwana. Unamuuliza ukapumzike kwa nini wewe? Anasema sijavaa nguo mpya wiki mbili. Ni kulingana na level ya imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ujumla wake ni kwamba kila mmoja ana kiwango chake cha kujaribiwa kulingana na capacity yako, kulingana na value yako. Wanasema a man without enemies is a man without values. Mtu asiye na maadui ni mtu asiye na thamani. Kwa hiyo kiwango chako cha maadui kinaonyesha kiwango cha uthamani wako. Oh, nimehubiri vizuri mimi kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadri unavyokuwa kiimani, hata majaribu yako yanakuwa kidogo. Hata level za hata mtu anayekuja kukusengenya angalau amekomaa kidogo. Wewe kila siku unasengenya na mtu ambaye hajasoma, hana hela, hana kile, hata unaonekana bado uko chini. Sengenya na mtu aliyebarikiwa, yani mpaka anakuogopa, mpaka anakusengenya. Sengenya na mtu ambaye hata unasema baba fulani alinisengenya kweli, imani yangu imekuwa. Yani level yako inaanza kwenda juu juu. Sema amina. Sasa ukizimia siku ya taabu ambayo ipo, na tuombi kwamba uingie, lakini upende usipende ipo. Kama hujajaribiwa jana utajaribiwa kesho, na kama hujajaribiwa kesho, saa hii uko kwenye jaribu fulani, na hiyo jaribu limelenga kupima hiyo level ya maturity yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa namna unavyotatua matatizo ndio inaonyesha ukomavu. Wapendwa, matatizo yapo, changamoto zipo, vita zipo, mikwala chachi ipo, majaribu yapo, but how do you tatua hayo matatizo? Namna gani una deal na hizo changamoto zako? Namna gani unapambana na hizo conflict? Wakati nasoma nafanya degree yangu ya theology, niliandika paper moja inaandikwa Conflict Management in Biblical Perspective. Niliandika juu ya kutatua matatizo katika mtazamo wa kibiblia. Nikimaliza Theolojia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaja nikajua ya kwamba kumbe we cannot avoid conflict. Hatuwezi kukwepa matatizo. Na njia nzuri ya kukwepa matatizo ni kufa. Ukitaka kukwepa matatizo, kufa haraka. Hiyo unakuwa umemaliza mengi hapa duniani. Lakini maadamu unaishi, unapumua, matatizo ni sehemu ya huduma, sehemu ya wokovu. Hata ukisema jamani, kanisa mimi nahama kwa sababu lina mambo mengi, unahama bure tu. Mashetani ya hapa tena ya hapa ni madogo sana. Kule unakoenda ni mazito mazito, kule ni makubwa mno. Ni afadhali uendelee kukaa hapa kwenye mashetani yanayokujua, maana simu ilikujualo alikuwa likakwisha, kuliko kwenda kupigana mashetani mapya ambayo yajui yatakuua haraka. Stay here, kaa. Nyosha mkono, sema I'm here to stay. Sema niko hapa kukaa. Ongea mpaka mashetani yasikie, sema niko hapa kukaa. Siendi mahali. Tabarikiwa hapa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hayo mambo yanapoinuka sasa, lazima uelewe ya kwamba kuna namna ya kutatua matatizo. Wamama wangapi tumeolewa kwa jamii? Tulioolewa. Wengine kulingana na changamoto hata hajui kama ameolewa au mume anaye, yani amevurugwa. Kwa lugha rahisi amevurugwa. Niona mama ambao wameolewa 1 2 3 4 2 25. Okay. Hawa 25 hawa. Mambo ya ndoa yana changamoto nyingi. Yanahitaji creativity, ubunifu katika kuyatatua. Mambo ya imani yana changamoto nyingi, yanahitaji ubunifu katika kuyatatua. Nilikuwa naongea na wanandoa fulani, nikasema tu mwingine akipata neema akaenda kwenye simu ya mume wake akakuta ka message, I miss you. Siku hiyo hiyo pressure zinafika 300, kisukari kinapanda juu, na kuanzia siku hiyo network zinakatika, na ukikaa vibaya unakufa. Na uzuri wa mwanaume ukifa anachumbia mwingine. Uchumbiaji na uchumbishwaji na uchumbianaji unaendelea. Is the process unaendelea. Wewe unakuwa umeenda kwenye kifua cha Ibrahim, lakini mwenzako anaendelea kuoa na maisha yanaendelea. Kwa nini ufe kwa message I miss you? Kuna namna ya kutatua hayo matatizo. Be mature. Uwe mkomavu, sema amina Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mmoja ananipaga changamoto. Nikisoma habari zake naambia Mungu mbariki huyo mama. Anaitwa Mama Mshunami. Sema Mshunami. Mshunami ndio yule mama ambaye aliombewa kupata mtoto wa muujiza. Na wakati Elisha anapita pita pale, yule mama akamwambia mume wake tumjengee huyu mwanaume kanyumba. Yule mama alikuwa na roho ngumu. Kumwambia mume wake amjengee mume mwingine kajumba. Hiyo inahitaji ukomavu wa kiwango cha mbali sana. Wamama mnaona ninachokiongea? Unaenda kwa mume wako unaambia mume, huyu jamaa anagusa maisha yangu. Sasa tumjengee na kanyumba hapo. Yaani mume wa akili za kawaida anasema tu, yaani umeona hii ya kujificha ficha haitoshi mpaka sasa mjenge na kanyumba hapa. Lakini yule mama alikuwa na ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kiwango chako cha kubadilika kinategemea na kiwango chako cha ufunuo. So mama yule akamwambia mume wake, ka story yako mnakajua jamani.
Ndio.
Au niendelee nako kidogo? Napenda story. Alright. So kwa kifupi ni kwamba baadaye wakajenga kale kanyumba na yule mtoto akaja akaugua, akagonjeka, Kiswahili cha Kikenya, akagonjeka, akawa mgonjwa. Na alipokuwa mgonjwa, sijui kwa nini maandiko yanasema wakamwambia wampeleke kwa mama yake. Alright. Baada ya muda mfupi mtoto akafa. Sasa mtoto angekuwa amekufa, ungekuwa ni wewe, ungepiga makelele ya Kinyakyusa, hey, no tufuile, si tufuile, si nafa, si na kinini kinatangulia. Lakini yule mama akajua kwamba kiwango cha machozi hakitatui matatizo. Na ndio maana kama ninavyokomaa hapa, hata kulialia uache. Sikia, hata wengine mnalia si kwa sababu roho ameshuka. Wengine ni kwa sababu hamkutendewa vizuri jana kwenye familia usiku. Kwa hiyo mnakuja tu kupumua ile. Sababu huko kwenye familia hata za Kikristo kuna ubakaji ulioruhusiwa, unaitwa ubakaji halali. Maana ukibakwa na mume wako huwezi kwenda polisi. Inabidi tu uvumilie. Kwa hiyo mnakujaga hapa, sisi tunafikiri mmejaa roho, kumbe mnalia ya machungu ya jana. Wamama. Wamama. Haleluya mama. So yule mama akaona kulia haitatatua matatizo, atafute njia ya kutatua matatizo. Bible anasema akamwambia mume wake, Nipe kijana na punda nikwende mbio. Na akamwambia yule kijana, endesha hii farasi kwa spidi yote, usipunguze wala usiende kinyoronyoro, twende haraka, kuna emergency. Hallelujah, kuna emergency. Yule kijana akaendesha farasi mbio. Nabii Elisha alipomwona kwa mbali kwa yule mama anakuja, akamwambia Gehazi, huyu mama anakuja, lakini sikia, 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 kwa ufunuo wake, naona kuna kitu hakiko sawa kwake, ila Mungu amenificha. Hiyo statement ina maana sana. Usiwe mjinga kiasi cha kuamini kila siku kila mchungaji anajua unachokipitia na ana neno lako, au kila nabii. Nabii anakuambia kila siku na neno lako. Huyu nabii Elisha aliambia leo sina neno, nimefichwa. Na watu wanapenda misisimuko sana. Nitaongea hii maneno tukiwa tunaendelea endelea taratibu taratibu. Bwana asifiwe sana. Tukiwaita kwenye semina kama hizi tuwafundishe namna ya kutoka kimikakati. Naitaka practical ways of getting out of where you are. Njia za kimkakati za kutoka mahali ulipo. Hawaji. Lakini hapa ningesema kuna nabii mmoja kutoka Dar es Salaam anaitwa Amon Lukama. Huyo anatabiri mpaka chupi uliovaa. Hapo akiona pamejaa watu kibao sana. Asema Bwana, naona chupi nyeusi. Watu, sema baba, sema baba. That one will never change your life. Ni nzuri lakini haitabadilisha maisha yako. Nimehubiri vizuri. Hallelujah. So Elisha, sema Elisha. Akamwambia nimefichwa jambo, kamuulize. Napenda majibu ya yule mama kuonyesha ukomavu. Gehazi anamwambia, anasema mama, vipi? Kila mmoja nyumbani ni salama? Ni salama. Mume wako ni salama? Ni salama. Mtoto ni salama? Ni salama. Na mtoto amekufa, amelazwa kwenye chumba cha juu. Wewe ungesemaje? Ndio ungeanza, ungebingirika mara moja hapo. Na ungeanza kulia ile Kinyakyusa. Wo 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 wo. Wanyakyusa wanaambia sema wanavyo gani wakati wa kulia? Wo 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 wo. Mama akasema hii si wakati wa kulia. Ni wakati wa kuwa soba kwenye akili. Kwa sababu huu muujiza huwezi kufa. Haleluya. Ndio nabii Eliya akamwambia okay, hata kama huyo mtoto amekufa atafufuka. Kwa nini? Mama alijua how to react wakati wa changamoto. Ndio maana unatakiwa kuwa na moyo mkubwa. Wengine mna moyo kama mboga kama majani na moyo kama mchicha, kako hivi dakika mbili tu kamejegejana. Sijui kujegejana ni Kiswahili kizuri.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana. Yaani kidogo tu kamevunjika, katapasuka. Mungu awajalie wiki hii muwe na moyo kama dishi la ITV, moyo fulani mkubwa hivi, mpaka linakufanya uwe sugu kiroho. Yaani vitu vinaongea mpaka unashangaa, mama mbona upungui na matatizo yako ndio unanenepa? Unaambia hiyo level nishapita ya kulialia, nishapita. Oh, unasema hiyo level nishapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo ya mtoto ya kulialia, naenda kwenye levels. Na ukianza kukua kiwango, Mungu anakuamini na vitu vikubwa. Haleluya. Akajua ya kwamba kulia si suluhisho, na muujiza ukatendeka, mtoto akafufuka. Kwa nini? Alijua how to react to situation. Hello. Kuna habari unaisikia mpaka unatamani ufe, lakini mkomavu unatulia. Ndio maana wachungaji hawa Mungu anawapaga hiyo neema. Unaenda kwa mchungaji na issue kubwa, hasa mimi sio wenzangu. Mimi mpaka washirika wangu sasa, Bishop, hivi kuna issue na kushtuaga wewe? Maana mtu anakaja na issue kubwa. Alafu namwambia tu basi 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 basi. Hiyo neno ni la kiunabii sana. Basi gusa mtu mwambie basi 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 basi. Haleluya. Unajaribu kulirahisisha ili upate namna ya kulitatua. Amen. Kwa nini moyo umeshapita level la kulipuka lipuka? Na kuombea kwa jina la Yesu. Wiki hii Bwana akupe ujasiri na akupe moyo mkuu, kwa sababu vita zilizoko mbele zinaweza zikawa mbaya zaidi, lakini walio na mioyo mikuu watashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua kidole namna hii, sema tunaweka pozi, tutaendelea baadaye.